Donald Trump amekuwa na ziara ambayo imezua gumzo duniani akiwa ameenda kule nchini Uingereza, na ni kwa mwaliko ambao amepewa na Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza. Mwaliko huu na ziara hii inaonekana kuwa ni ya kihistoria, ikionekana kwamba ni rais pekee wa Marekani ambaye anapata mialiko miwili tofauti ya ziara ya kitaifa katika taifa hilo, na mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2019 alipoalikwa na Malkia Elizabeth, lakini sasa ni Mfalme Charles wa Tatu. Pamoja na kwamba kumekuwa na mapokezi ambayo yameonekana kuwa ni ya kipekee na kwa kiongozi huyo wa Marekani, lakini miongoni mwa vitu ambavyo watu wanajiuliza ni kwamba pengine kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Marekani na Uingereza katika zama hizi ambazo kumekuwa na mambo kadha wa kadha yakiendelea duniani, ikiwemo migogoro mbalimbali duniani. Mimi ni Raymond Nyamwihula, hii ni Chekeche na huo ni sehemu ya uchambuzi ambao tutauangalia tukiwa naye Abdulaziz Jadi akiwa pale London, Uingereza. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na anaungana nasi katika matangazo haya. Jadi, karibu sana.
Asante sana Raymond, asante sana.
Na pengine nianzie kwenye hili ambalo nimelizungumza kwenye utangulizi kuhusiana na huu pekee wa ziara hii, lakini hasa ikionekana kwamba inapozungumzwa ziara hii inatajwa swala la ulinzi mkali ndani ya London. Hebu tueleze kile ambacho umekishuhudia na kinachozungumzwa na vyombo vya habari vya Uingereza kuhusiana na namna ambavyo Trump amekuwa na upekee na ulinzi wa aina yake.
Asante sana. Kama ulivyotanguliza hapo awali kwamba ni rais pekee wa Marekani ambaye amepata mialiko miwili rasmi ya kitaifa katika historia ya Marekani na Uingereza, na vile vile ni rais ambaye amegubikwa na migogoro mingi nje na ndani, ambayo kwa upande mmoja kama ilivyokuwa mwaka 2019 ilionekana wazi kabisa kwamba atapopokelewa na atapopitishwa barabarani na kuonwa na raia wa kawaida ingeweza kuleta tashwishi kubwa na upinzani mkubwa. Kwa hiyo moja kwa moja matayarisho yaliyowekwa hawakumpitisha moja kwa moja barabarani, alipokelewa na ndege zake na helikopta zake ambazo ametoka nazo Marekani. Amekuja na Air Force One, akatua Stansted Airport, akapokelewa, akarushwa moja kwa moja na Air Force One, Marine One, helikopta hizi kumpeleka moja kwa moja Windsor Castle ambayo ni hekalu la Mfalme Charles. Kwa hiyo ulinzi ulikuwa ni mkubwa, sio tu kwamba kwa ajili ya upinzani ambao hawakutaka aonekane jinsi anavyopingwa na raia wa kawaida, lakini vile vile ni nchi ambayo ni nchi kubwa duniani. Walitaka kumwonyesha ukarimu mkubwa na upekee mkubwa kwamba Uingereza imemtayarishia matayarisho makubwa na ukarimu mkubwa ambao kwa kihistoria inasemekana kwamba matayarisho hayo hajawahi kupewa mfalme yeyote au kiongozi wowote wa kitaifa nchini Uingereza katika miaka 100 iliyopita, ingawa ukarimu huo haukuonekana na raia wa kawaida na ulikuwa nyuma ya pazia kwa kiasi kikubwa na ulionyeshwa tu na vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa upande mkubwa ule upekee maalum wa Marekani ulilazimisha kwamba apewe ulinzi wa hali ya juu, na kama nilivyosema, mpaka magari yake ilibidi yatoke Marekani aje na ile Beast 1 na Beast 2 pamoja na Marine 1 na Marine 2, kwa hakutumia usafiri wowote licha ya lile gari la farasi tu dakika za mwisho.
Hili halijatia unyonge wowote kwa Waingereza ambao wamezoea kuona kwamba wanapokuwa na ugeni mkubwa angalau kuna baadhi ya maeneo viongozi hao huwa wanapita hata kupungia mkono wananchi na vitu kama hivyo.
Kwa raia wa kawaida imewatia unyonge kiasi fulani, lakini raia wengi hawakushughulika zaidi, kwa sababu kikubwa walitizama nini ambacho Rais Trump anakileta kwa wakati huu, tukikumbuka wazi kwamba Uingereza imegubikwa na kutereka kwa hali ya uchumi kwa kiasi kikubwa, na hali ya siasa ya leba nchini Uingereza sio nzuri. Na hapo karibuni tu kulikuwa kuna kashfa kubwa ya balozi wa Marekani wa Uingereza nchini Marekani Peter Mandelson kuondolewa kwa kashfa ambayo ilikuwa inamuhusisha kwa upande mmoja kashfa ya Epstein ambayo ilikuwa inamuhusisha David Trump. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo wananchi tayari walikuwa wanazungumza kwamba ukiachilia upekee wa nchi kwa nchi, ukiachilia upekee wa rais mwenyewe ambao mpaka sasa hivi anajulikana zaidi kuliko rais mwingine yoyote duniani, lakini tayari kulikuwa kuna kashfa nyingi ambazo zinakwenda. Kwa hiyo raia wengi hawakuipa umuhimu mkubwa kiasi kikubwa, lakini kiserikali na kitaifa ilionekana kwamba ni ziara muhimu sana, kwa sababu ziara hii imekuja kujenga mambo mengi katika sekta tofauti: sekta ya uchumi na biashara, sekta za diplomasia na uhusiano wa kimataifa, sekta za ulinzi na usalama, pamoja na sekta za uhamiaji. Kwa hiyo ilikuwa ni neema kwa Uingereza. Kwa mfano, sekta ya uchumi na biashara, Trump pamoja na delegation yake imeleta uwekezaji mkubwa katika sekta ya sayansi na teknolojia, ambayo kwa mara ya kwanza katika miaka 100 tunaona uwekezaji mkubwa wa kufikia paundi bilioni 300 katika sekta ya akili bandia, katika sekta ya vinu vya nyuklia pamoja na ulinzi. Kwa hiyo hii imeonekana kwamba ni neema kubwa kwa Marekani kuleta uwekezaji wa namna hii na kulenga kutaka kuifanya Marekani na Uingereza kuwa ni kitovu cha maendeleo ya akili bandia katika miaka mingi ijayo, sio miaka hii tu peke yake, katika miaka 10, 20, 50 inayokuja, kwa sababu ushindani mkubwa wa nchi za kimataifa utaelekezwa katika sayansi na teknolojia, hususan maeneo ya akili bandia. Lakini vile vile tunaona kwamba wanahitaji kushirikiana zaidi, kwa sababu wanapata upinzani na mataifa mengine, kwa mfano China, Urusi na kwengine. Kwa hiyo wamebidi wahamasishe na kuhuisha mahusiano yao ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa, na Uingereza imechukua nafasi kubwa kutaka kuthibitisha tena kwamba ni mshirika mkuu wa Marekani barani Ulaya na hata nje ya bara la Ulaya. Kwa hiyo utaona kwamba kulikuwa kuna manufaa ya pande zote mbili, na ulinzi na usalama haukusahaulika kwa sababu NATO inakuwa sasa hivi challenged au inakabiliwa na changamoto kubwa za Urusi na vita vya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo wamethibitisha uwezo wao tena kusema kwamba Uingereza itaweza kuweka bajeti ya asilimia isiyopungua 5 kwa GDP ya Uingereza katika masuala ya ulinzi na usalama. Kwa ukitizama sekta zote za uchumi na biashara, diplomasia, ulinzi na usalama, zote zina manufaa kwa upande zote mbili.
Na hapo ndipo ambapo pia nilikuwa nataka tupangalie Jadi, tupape nafasi yake katika kulijadili hili kwamba kuna mitazamo inaibuka kwamba kwa nini Marekani pamoja na kwamba yeye ni mswahiba wa nchi za Magharibi, lakini amekuwa na jicho tofauti kwa Uingereza ambayo ipo nje ya Umoja wa Ulaya, na toka imejitoa katika Umoja wa Ulaya, Marekani ameonekana anakuwa na mtazamo wa kipekee kwa taifa hili. Nini ambacho inawezekana hatukioni kwa udhahiri na ndicho ambacho kinamfanya Marekani amtupie jicho zaidi Mwingereza ukilinganisha na nchi nyingine za Ulaya ambazo anashirikiana nazo katika maeneo mengi tu?
Tusisahau kwanza tamaduni na lugha ya Uingereza na Marekani ni Kiingereza. Mataifa mengine ya magharibi hayatumii lugha ya Kiingereza kama lugha yao ya kwanza. Ufaransa, Ujerumani, Utaliana na nyinginezo, zote hizi hazitumii Uingereza. Kwa hiyo utamaduni wao, culture yao ni moja, na tusisahau kwanza kwamba Marekani imeundwa na wakimbizi na wahamiaji waliotoka Uingereza zaidi ya miaka 200 300 nyuma. Kwa hiyo bado kuna mahusiano makubwa namna hiyo moja. La pili, Trump amezungumza wazi kujinasibisha kwa mama yake kuzaliwa Scotland, kwamba anakumbuka hisani na mapenzi ya Uingereza, United Kingdom kwa ujumla, upande wa Scotland, kwamba mama yake mzazi amezaliwa hapa. La tatu, vile vile tusisahau kwamba katika vita kuu vya pili vya dunia, mshirika mkuu wa Marekani alivyoingia katika vita vikuu vya dunia kupigana na kumwondoa Hitler katika kuiangusha utawala wa Ujerumani, Mwingereza ndo alikuwa mshirika pekee mkubwa ambaye hakutawaliwa au hakuvamiwa na Mjerumani. Kwa hiyo wakapigana wote pamoja, bega kwa bega, kuikomboa Ufaransa, kuikomboa Mtaliana mpaka kumwangusha Hitler. Kwa hiyo wana historia kubwa ya kuendelea pamoja na kuhakikisha kwamba wanakwenda pamoja. Na la mwisho kabisa, lakini sio dogo, ni kwamba sasa hivi Mwingereza amejitoa katika jumuiya ya Umoja wa Ulaya katika lile zoezi la Brexit, na zoezi la Brexit sasa hivi limewaacha Umoja wa Ulaya, yani EU, anakuwa ni mshindani wa namna moja au namna mbili na Marekani, na Uingereza amekaa katikati kiuchumi na kidiplomasia. Kwa hiyo ili kuonyesha ushirikiano wa pamoja katika Ulaya, Marekani inamhitaji Mwingereza ili kudhoofisha ushindani wa EU, na Mwingereza anamhitaji Marekani hususan kibiashara na kiuchumi, kwa sababu toka alivyoondoka Brexit, si chini ya 3% ya uchumi wa Uingereza umeshuka na hali inaendelea kuwa ni mbaya, na inabidi uokoaji wa namna moja au nyingine kutoka katika nguvu za kiuchumi za Marekani.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa hilo. Turudi kwenye mkataba ambao kile ambacho Marekani imekipeleka Uingereza. Tunaona kwa sehemu kubwa unazungumza ule mkataba wa kiteknolojia ambao tulimwona Waziri Mkuu Starmer pamoja na Rais Trump wakiwa wanasaini na kupigiwa makofi na kushangiliwa na vitu kama hivyo. Na hapa tunaona sasa moja kwa moja makampuni makubwa ya teknolojia kama Google lakini pia Microsoft yaenda kuwekeza mabilioni ya fedha kwa Uingereza. Hii haiwezi kuwa pengine nayo ikatengeneza aidha mgogoro ama mjadala mwingine, ikizingatiwa kwamba watu wanajiuliza kwa nini ionekane ni rahisi kwa Uingereza kukimbilia teknolojia ya Marekani, pengine asingeenda kwenye taifa lingine.
Kiongozi mkubwa anayeongoza katika teknolojia ya akili bandia sasa hivi ni nchi mbili tu duniani, ni Marekani pamoja na Mchina. Wengine wote ni wanafuatilia nyuma. Kwa hiyo Mwingereza hawezi kukimbilia China kwa uangalizi wa kawaida, moja kwa moja atamfuata Marekani ambao ndio mshirika wake wa kidiplomasia na kiteknolojia miaka nenda miaka rudi. Lakini tusisahau kwanza, Mwingereza katika vyuo vikuu vyake vikubwa duniani, kwa mfano Oxford na Cambridge, vimezalisha makampuni mengi vya mwanzo vya kuanza katika akili bandia. Kwa hiyo zile tunaita startups. Kwa hiyo Uingereza imeanzisha makampuni mengi, kwa hiyo ni akili nyingi katika research and development, katika masuala ya utafiti yameanzia Uingereza, lakini nguvu ya kiuchumi ya kipesa iko Silicon Valley Marekani. Kwa hiyo wanachukua elimu hapa wanaiendeleza zaidi kule, na of course kule kuna mabingwa wakubwa wanaiendeleza zaidi, lakini Marekani anakumbuka kwamba hapa ndio kitovu. Tukumbuke hata internet, ha? Mvumbuzi wa internet ametoka Uingereza, lakini hawakuweza kuiendeleza kwa sababu kwanza ni nchi ndogo, inaingia zaidi ya mara 200 kwa Marekani, lakini hawana uwezo wa kipesa kulinganisha na Marekani. Kwa hiyo Uingereza peke yake sio kwamba wanawakumbatia wa Marekani kwa ajili ya teknolojia, lakini wanacho ambacho na wao wanazalisha ambacho ni akili katika vyuo vikuu ambavyo vimeendelea duniani. Kwa hiyo wanayo ile know-how, wanazo akili ambazo zimezalisha maendeleo ya namna hiyo. Kwa hiyo Marekani hataki kuziwachilia hizo akili na uvumbuzi ambao unaendelea. Kwa hiyo ni win-win situation, wote wanahitajiana, lakini Uingereza ananufaika zaidi kulinganisha na Marekani.
Nitamani mtazamaji wangu alipata hilo kwamba kwa nini Mwingereza asiende China aende kwa Marekani. Huyu ni Abdulaziz Jadi, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, na leo hii tunaangalia ziara ambayo imekuwa ni gumzo, ziara ya siku tatu kule London, Uingereza, tukimshuhudia Rais wa Marekani Donald Trump akienda katika ziara hiyo na kupata mapokezi ya kihistoria yanayotajwa, wengine pia wanasema mapokezi ya kifahari ambayo ameshuhudiwa. Lakini pamoja na hayo yote, naangalia ni kwa namna gani kwamba pengine kuna yapo ya kujadilika zaidi ya kuangalia ziara iliyofanyika. Mimi ni Raymond Mwihula na hii ni sehemu ya kwanza, tutarejea hivi punde. Nikushukuru kwa kuendelea kusalia nasi na karibu katika sehemu ya pili. Kipindi ni Chekeche, uchambuzi wa siasa na diplomasia za kimataifa. Mimi ni Raymond Nyamwihula na wakati huu tunaangalia gumzo la ziara ya Rais wa Marekani Donald Trump akiwa ameenda kule Uingereza kwa ziara ya siku tatu. Mambo gani yaliyojiri na yana tafsiri gani, lakini nini ambacho kinaweza kawa nyuma ya pazia katika uhusiano kati ya Marekani na Uingereza? Baadhi ya mambo tumeangalia katika sehemu ya kwanza tukiwa na mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa Abdulaziz Jadi. Katika sehemu hii ya pili, Abdulaziz, ningependa tuanzie kwenye yaliyojiri kwenye mkutano wa waandishi wa habari Kati ya waziri mkuu wa Uingereza pamoja na rais wa Marekani. Miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza ni misimamo yao kuhusiana na mzozo wa Gaza. Tunafahamu kwamba Uingereza amekuwa ni kinara wa kusema kwamba itakapofika Oktoba watalitambua taifa la Palestina, na baada ya hapo tukaona kuna uungwaji mkono wa Ufaransa, Kanada na mataifa mengi yakajitokeza baada ya hapo. Na walipoulizwa kwenye mkutano wao na waandishi wa habari, ilionekana pia bado kila mtu anaonekana na mtazamo wake, na hata Trump alisema ni kati ya vitu ambavyo pengine hawakubaliani kati ya wawili. Hii inatengeneza tafsiri gani katika wakati huu ambapo mzozo wa Palestina unazidi kuwa mkubwa?
Kwa bahati mbaya au kwa namna moja au nyingine, walizungumza wazi kwamba wamekubaliana kuto kukubaliana kwa sera za nchi zao kuhusu suala la Gaza.
Mm. Mm.
Mwingereza ameshinikiza kwamba mapigano yasimame na ili watambue nchi mbili zinazojitawala zinazostahili kujitawala, yaani Israeli pamoja na Palestina, na ndio maana Uingereza inaelekea kuitambua Palestina katika Umoja wa Mataifa, ikiwemo nchi nyingine kadhaa za Ulaya. Tukumbuke kwamba zaidi ya nchi 147 tayari zinaitambua Palestina, kuwepo au uwepo wa Palestina katika nchi zaidi ya 197. Kwa hiyo Uingereza na mataifa ya Ulaya zinaenda kuongeza tu pale kwa idadi, lakini nguvu itakuwa ni kubwa.
Mm.
Lakini upande wa Marekani ambayo ameonyesha wazi kwamba hazingatii mauaji, hazingatii hali halisi ya Wapalestina isipokuwa maslahi ya Israeli pekee. Na wamezungumza wazi kwamba Trump kwamba hakubaliani na kusimamishwa vita mpaka vitu viwili vipatikane: mateka wote warudishwe, ambao wamebaki kama 20 tu waliokuwa hai, licha ya kwamba mapigano yanayoingia sasa hivi, uvamizi mpya wa Israeli nchini Gaza unahatarisha hata kuua hao mateka wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Trump amezungumza kwamba lazima waondolewe wote, na kigezo cha pili kuzungumza kwamba Marekani na Trump hakubaliani Hamas kuwa ni mmoja ya viongozi baada ya vita kumalizika. Kwa hiyo wanataka kwanza Hamas aondolewe kikamilifu, na jinsi ya kuiondoa kikamilifu ina maana ni kuendeleza vita, na jinsi ya kuendeleza vita ina maana sio kumwondoa Hamas tu peke yake, ni kuendelea kuua watoto, wanawake na raia wasiokuwa na hatia pale. Kwa hiyo unaonekana kabisa wazi, wazi kabisa kwamba Marekani hayupo pamoja na nchi nyingi ambazo zinataka kusimamisha vita, na vita vinaelekea kwamba vitaendelea, na watu wa Palestina nchini Gaza, sehemu ya Gaza bado wanaendelea kufa, na hiyo ni tofauti kubwa iliyoonekana hapo. Na licha ya hapo, kwa umuhimu wa waandishi wa habari, yameulizwa maswali mengi, lakini suala la Gaza limeulizwa mara nne kwa kupitia sura na ncha mbili tofauti, lakini mara zote nne Rais Trump amezungumza kwamba wanatofautiana na Uingereza na hawakubaliani.
Mm. Na hili linakwenda sambamba na kilichotokea kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Marekani kutumia kura yake ya turufu kukwamisha ama kutokubaliana na azimio lile ambalo Israel pia inalipinga. Katika mazingira kama haya, hii haitengenezi doa ama hali ambayo inawezekana ikaonekana hawa jamaa pia wanaweza kuwa mbele ya waandishi wa habari huku wanaonekana ni wana sura tofauti, lakini ndani wana sura zao wanazijua kuhusiana na mgogoro huu.
Ni kweli. Kwanza kabisa hawakutoa maelezo wazi kwamba wamezungumza kitu gani. Wamezungumza tu kwamba wamelizungumzia suala la Palestina, ikiwemo suala la Urusi na Ukraine ambalo wamekubaliana jinsi gani ya kuikabili Urusi, lakini hawajakubaliana suala la Palestina. Na ndani ya Uingereza wabunge na wanaharakati wameleta mshinikizo mkubwa kwa Keir Starmer kuipinga na kuwekea vikwazo Israeli ili isimamishe vita. Lakini wakati huo huo Uingereza anamhitaji Marekani, hususan wakati wa ziara kama hii ambayo Keir Starmer alikuwa anamuengaenga Trump asije akakurupuka na kuonyesha kuto kutabirika kwake kama alivyoonana na rais wa Ukraine wakati ule.
Mm. Ukraine.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kumwengaenga sana, na hata kama wanatofautiana nje, lakini ndani inasemekana kwamba walikubaliana kwa pamoja, na kukubaliana kwa pamoja ina maana Mwingereza atafata nyayo za Marekani kwamba anachotaka Marekani nchini Palestina ndio kifatwe. Kwa hiyo ni kweli kabisa kuna sura mbili ambazo zinaonyeshwa hapa, na tukumbuke kwamba hata Uingereza amezungumza kwamba atatambua Palestina ikiwa tu Israeli hatosimamisha vita. Kwa hiyo kuna usemekano kwamba Israeli anaweza akaja akasimamisha vita kwa muda mchache ili Uingereza na nchi nyingine wasitambue. Kwa hiyo ameweka condition pale, ameweka masharti pale. Kwa hiyo sio ukweli wa moja kwa moja.
Kukutana kwa mataifa haya mawili kwa viongozi hawa, kwa maana Trump kuanza kukutana na mfalme wa Uingereza na kisha kumalizana na waziri mkuu, na haya yote yaliyotokea, kikubwa kinachoangaliwa, je, Marekani na Uingereza wanatuma ujumbe gani kwa dunia katika mazingira kama haya ambayo kuna mizozo kama hiyo ya Ukraine, ya Gaza na mambo mengi yanayoendelea kujitokeza?
Kistratejia sasa hivi dunia inaondoka katika mihimili miwili, tayari imeshaondoka katika mihimili miwili ambayo tunazungumza ya zamani ya Marekani pamoja na Soviet au Marekani pamoja na kundi la Urusi, imeshaondoka hapo. Sasa inakuja mihimili zaidi ya mitatu. Kuna mihimili ya BRICS wa hizi nchi za Brazil, Russia, India, China na South Africa, na kuna mhimili wa China ambao tayari anakuja kwa nguvu. Kwa hiyo Marekani anajikuta wazi kwamba sasa hivi badala ya kuwa Soviet imeanguka, alitegemea kwamba atakuwa ni unipolar, atakuwa ni peke yake, lakini inaonekana wazi kwamba anapata changamoto katika hii mihimili mingine ya BRICS pamoja na China ambayo wengine wanashirikiana na Iran kumwekea changamoto katika masuala ya Ghuba. Kwa hiyo anaona wazi kistratejia kwamba sasa hivi hawezi tena kukaa peke yake, inabidi ahuishe mahusiano ya kistratejia na nchi za Ulaya. Na nchi za Ulaya mpaka sasa hivi nyingi zinatofautiana na Marekani ya jinsi ya kusimamisha vita vya Ukraine na Urusi. Kwa hiyo anabakia ni Mwingereza tu ambayo ni mshirika wa kiasili na kipekee wa Marekani. Kwa hiyo wanaonyesha sasa taswira kwamba katika kimataifa Marekani na Uingereza wataweza kushirikiana kistratejia na hata kuingia katika masuala ya ulinzi, masuala ya usalama wa kidunia. Ndio maana wanazungumza masuala ya nyuklia, sio nyuklia, vinu vya nyuklia za kuzalisha umeme tu vya ndani peke yake, lakini kuhuisha masuala ya silaha za nyuklia, na wamezungumza kati ya hayo kuendeleza mradi wao mkubwa wa kusapoti ndege za kivita za F-35 ambazo vipuri vingi vinatengenezwa nchi za Ulaya, ingawa ndege inatengenezwa Marekani, lakini vipuri vingi vinatoka nchi za Ulaya, hususan Uingereza. Kwa hiyo wanaonyesha nguvu yao dhidi ya mihimili mingine. Bila hivyo miaka 20, 50 inayokuja ndo ambao wanaitizama zaidi, wanaogopa kwamba China, Urusi na BRICS wanaweza wakawashinda na wakapotea, hususan Uingereza akawa katika hali mbaya zaidi.
Na hili la kujadili katika mlengo wa silaha, wengine wanalihusisha na kile ambacho China ametoka kutuonyesha hapa juzi.
Kabisa. Kwa China anaonyesha wazi, ingawa sera ya China ameonyesha safari hii kwamba ana silaha nyingi ambazo anaweza akapiga paka Marekani, zikafikia Marekani ikiwa kuna vita, ingawa China sera yake ni non-confrontational, isiyo ya migongano. Mara nyingi sera yake anakaa nyuma na kutetea usalama na diplomasia mbele. Lakini ni kweli kabisa, tunapokwenda dunia inapobadilika kistratejia, mwenye nguvu ni yule mwenye silaha za maangamizi zaidi. Na Uingereza ni nchi ndogo, uchumi wake umeshatoka katika nchi tatu kubwa duniani, umeshakwenda katika nchi ya tano, ikashuka mpaka nchi ya saba, imepitwa hata na India sasa hivi. Lakini kiuchumi imepitwa na India, iko namba 7, lakini kiulinzi na kiusalama bado inajivunia uwezo wa silaha za maangamizi ambayo ndio inaleta vitisho. Sasa inakuwa ni diplomasia iliyoungamana na vitisho vya kijeshi mara nyingi. Ndio maana wanaingia Iran, wanaingia nchi nyingi ambazo zinaweza kwa mfano sasa hivi wanakwenda Venezuela. Marekani na Uingereza wanamshinikiza Venezuela. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana nguvu za kijeshi, sio nguvu za kiuchumi peke yake. Kwa hiyo masuala ya nyuklia na nguvu za kijeshi ni muhimu sana sasa hivi kwa hizi nchi Kuweza kutanua misuli yao.
Jadi, mimi nikushukuru na pengine tusubiri mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tuone nini kitatokea katika haya yote tunayojadili.
Asante sana, nashukuru sana na nikutakie siku njema na watazamaji wetu wote.
Asante sana. Nikushukuru sana. Huyo ni Abdulaziz Jadi, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye tumezungumza naye akiwa pale London, Uingereza, na kikubwa ambacho tumekiangalia ni ziara ya rais wa Marekani. Alienda Uingereza kwa siku 3, ziara yake ikitamkwa na kutajwa katika mitazamo mbalimbali, lakini hasa tumejaribu kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikawa ni nyuma ya pazia, pengine havijadiliki kwa uwazi wake, lakini vinahusisha moja kwa moja na ziara hii ya kihistoria. Tuendelee kufuatilia zaidi katika mijadala yetu kupitia kipindi hiki cha Chekeche ambacho tunaangalia diplomasia na siasa za kimataifa. Asante sana kwa